Creativity katika timu ya taifa hakuna. Yaani kama unaona mwalimu alianza kujiamini kutaka kupata sare, kuingiza, unamtoa Lusajo namba 2 unaenda kumuingiza Mwamnyeto, unaweza kuongeza defense line baada ya kushambulia. Kwenye mechi ukiwa nyumbani kwako huna cha kupoteza kwa sababu mechi yako tushafungwa na Kongo. Tutakuwa tuachie tushambulie tu muda wote. Sasa unatoa shambuliaji unaingiza mabeki. Mudathiri umemtoa na muingiza huyu nani kutoka Misri, nani? Himid Mao. Unaona kabisa Himid Mao kashakuwa sasa hivi mpira wake tena kashazeeka kwa zamani, ni mzee. Pasi bila kupeleka mbele na kurudisha nyuma kwao. Tumefungwa goli la kwanza la kizembe la magoli yote mepesi, yani magoli mepesi. Yaani ubunifu kwenye timu ya taifa haupo. Yaani tunatakiwa tutengeneze timu ambayo tujiandae kukata miaka tucheze, tujiandae timu. Maana hata makocha wenyewe na vile vile tia maji tia maji tungeunga mwana.
Mchezo tumepoteza jioni na leo tukiwa nyumbani pia tumepoteza.
Michezo yote tunapoteza kwa magoli ya kizembe kabisa. Goli la kwanza unaona goli mpira mwepesi kabisa umeenda kwenye golini kama goli tulofungwa Kongo. Goli la pili vile vile kuzuia. Bado kama timu ya taifa bado hatuna wachezaji. Yaani wachezaji hasa kupambania timu ya taifa naona bado. Hebu tutengeneze watu.
Unaona
Kama nasema kwamba na Guinea kwenye mechi yetu ya mwisho kwa basi, lakini Ethiopia tumfunge. Tukikosa kumfunga Ethiopia na tukija kumfunga Guinea hapa tutakuwa kazi bure.
Game imekwisha, tunaelekea kwenye dabi. Neno lako elekea kwenye dabi.
Hapo ndo pazuri sasa hapo. Dabi naona Yanga anaenda kuheshimu Simba. Kwamba Simba wanakuwa na timu nzuri, lakini Simba wasijiamini, waende kuifuata Yanga kama underdog. Yaani wasikubali kujiona kama timu kubwa. Wakitaka kujifanya wao timu kubwa watapata yale goli 5 na kuendelea. Lakini Simba wanatakiwa waende kwa kuheshimu Yanga, wasipatafute kichwa kwa mechi zao 4 walizoshinda na moja kutoa draw. Yanga ni timu kubwa sana zaidi ya Simba kinamba na kiuchezaji.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia dabi ya tofauti zaidi.
Dabi itakuwa nzuri maana yake Simba nafikiri hawatakuja kinyonge, hawatakuja kufunga, atafungwa tu. Yaani kama vile kifo na binadamu, lakini kufungwa atafungwa. Lakini ile mechi itakuwa tu nzuri. Yeah.
Neno lako kwa Watanzania.
Tanzania naomba kwamba mechi ya Simba na Yanga wajitokeze kwa wingi, maana sasa mpira wenyewe ubaki kwa Simba na Yanga tu, timu ya taifa na kama hivi tena. Kila tukija tunakuwa support, tunarudi tunalia.
Shukrani. Niko na brother hapa, ki taswira yake unaona namna ambavyo amesononeka ama anasononeka kwa kile ambacho kimetokea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepoteza bao 2-0 mbele ya Kongo. Brother, tuko vizuri?
Tuko poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Tumefungwa kwenye ardhi ya nyumbani, lakini ndo mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kutoa suluhu. Tumecheza vizuri, lakini wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Ndo mpira.
Jicho lako ulivyoona, tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo sisi kuto kutumia nafasi ambazo tumezipata. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Kwa hiyo ni tuseme mpira, kwa sababu tumecheza vizuri. Kiukweli tumecheza vizuri, dakika za mwisho hizi ndio hivyo. Kiukweli lakini tumecheza vizuri, tumeumia, tumefungwa. Ndio maana mnatuona tu kiunyonge kabisa tunaondoka.
Lakini katika mchezo wa kwanza tumepoteza dakika za jioni dhidi ya Kongo. Na leo pia tunapoteza, usilie, na leo pia tunapoteza dakika za jioni. Unadhani tatizo ni goalkeeper, defense, ama timu yetu inapofika dakika za jioni tunashindwa kucheza kwenye ule ubora kumaliza mechi?
Nafikiri timu yetu tuna tatizo labda la fitness au sijajua, lakini tunapofika mwishoni unakuta tunashindwa kumalizia mechi kama tulivyoanza. Kwa hiyo naamini mwalimu atalifanyia kazi ili hasa tunaanza vizuri lakini tunamalizia kwenye uchovu. Sasa nafikiri labda fitness hatuko vizuri, lakini wachezaji wamecheza vizuri, kipa amecheza vizuri. Umeona magoli yaliyofungwa yale ni technical, huwezi ukamlaumu kipa au ni uwezo wa mpinzani wetu ametuzidi.
Kwa namna ulivyoona kundi letu, nafasi yetu ipo kwa sababu tuko nafasi ya 4, nafasi ya pili tukiwa na alama 5 baada ya leo kutoa sare. Tukiwa na alama zetu 4 zile zile, tumepoteza, kumradhi, tumepoteza, tumebaki na alama 4. Kwako unazungumziaje nafasi yetu ya kufuzu?
Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Tuna mechi na Ethiopia, tuna mechi na Guinea. Na naamini kwamba hizo mechi mwalimu ataenda kuzifanyia kazi na tunaweza tukashinda. Bado tuna nafasi, tuna pointi 4, tukishinda mechi 2 tunakuwa na pointi 10. Kwa hiyo naamini tunaweza kuwa nafasi ya pili tukaenda.
Rai yako kwa wachezaji, ombi lako kwa wachezaji kwa hizi mechi mbili zilizobaki.
Kiukweli wachezaji wanatakiwa waitendee haki nchi yao, na naamini kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu amekuwa ni mstari wa mbele kiukweli, amekuwa mwanamichezo namba moja kuweza kuipambania timu. Umeona kama leo ameweza kutoa tiketi 20,000 ili sisi ambao Watanzania tuweze kuja kuishangilia timu yetu, na kiukweli mama anaupiga mwingi na amedhihirisha kwamba yeye ni Mtanzania namba moja na mwanamichezo namba moja. Kwa hiyo benchi la ufundi, makocha pamoja na wachezaji wa pande zote tuweze kumshika mkono mama yetu kwa ajili ya tuweze kufuzu hii, tutaweza kumvika nguo.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Championi Mfaume. Leo ngumi zimekaa pembeni, tumevaa jezi za timu ya taifa kusupport football. Ila haikuwa bahati yetu. Mfaume, tuko vizuri?
Tuko vizuri wapi kaka, maumivu tu. Japokuwa kwa ule usemi wa kushinda kutoa, lakini dai bwana inauma kweli rafiki yangu. Yaani nimekuja kugundua kumbe shabiki ndo anaumia kweli kweli yani. Tunakuja kufungwa dakika za mwisho kabisa yani. Da.
Kwa namna ulivyoona fomu ya timu, unazungumziaje?
Alhamdulillah, mchezo haukuwa mbaya. Kongo ni timu kubwa sana. Mpinzani wetu na maana walijiandaa hata hivyo, wana ma professional wengi ambao wanachezea katika mataifa mbalimbali, lakini tumejitahidi. Kubwa zaidi mimi ningeiomba serikali yetu hii ya awamu ya sita pamoja na TFF, kulikuwa na uwezekano wa kujaza uwanja au kufanya kitu ambacho kabla hata wiki kama watu wanavyofanya sometimes wanaingia free. Tumeona leo sawa serikali yetu imesupport, lakini taarifa kidogo imechelewa kuwafikia watu. Kwa hiyo tunaomba mechi nyingine za mashindano ya kimataifa taarifa itoke mapema ili tuweze kuipa hamasa timu yetu. Mchezo kwa mzuri. Lakini hata hivyo tusiseme bila mashabiki. Sisi tunaenda kucheza Ulaya na tunawapiga kwa sababu gani? Na mtu kwao ndio kama kilichofanyika hapa. Kikubwa zaidi kwa mabenchi ya ufundi pamoja na viongozi na makocha. Mimi naamini wataona mapungufu, kila kitu kitakuwa sawa wakati ujao.
Mchezo wa Kongo, mechi ya kwanza tumepoteza dakika za jioni, na mchezo huu wa leo pia tumepoteza dakika za jioni. Unaona kama kwa jicho lako unaona Tanzania zikifika dakika za jioni hatuwezi kushikilia boli?
Tumepambana, kipindi cha kwanza haikuwa bahati yetu, tumeona wachezaji wamejitoa, lakini dakika za mwisho sasa sijaelewa imetokea misunderstanding ipi, labda wachezaji wali lose hope, labda walikata tamaa au vipi. Tumekuja kutoa nafasi mwishoni kabisa yani. Inaumiza, lakini naamini kwamba wakati ujao tutafanya vizuri zaidi.
Bado tuna mechi mbili ambazo tukifanya vizuri tunaweza tukafuzu. Unazizungumzia hizo mechi mbili, na mechi na Ethiopia pia tuna mechi na Gambia ambayo pia tutacheza nao.
Mimi niko naomba wachezaji wetu watakapotoka nje ya Tanzania wakaze, na wakitokea kwamba wanakuja kucheza hapa kwetu katika kwa Mkapa, basi mimi niko naiomba serikali yetu na pamoja na viongozi ambao wanajua au wamepewa baraka kwamba kutoa taarifa mapema, basi wachezaji wote wapate nini, mashabiki wote wapate nafasi mapema, tuujaze uwanja, kwa sababu morali na hamasa inatokea kwa mashabiki. Leo umeona uwanja ulikuwa mweupe, mimi naamini ingekuwa Simba, Yanga, Azam uwanja ungejaa, lakini inatakiwa tu nguvu yetu tuitoe, kwa sababu hii ndio mama, hii ndio baba. Yeah.
Kwa namna ambavyo pia umeona tulivyocheza timu yetu, nieleze namna ambavyo ulikuwa una feel baada ya kufungwa zile goli mbili kuingia.
Bwana, jinsi nilivyokuwa najisikia, kwanza nilikuwa natamani tungepata goli moja tu zile dakika 5 zilizoongezwa za mwisho. Yaani sijui yani ingekuwaje furaha sio kwa kifani, huenda Mungu ametuokoa Tanzania wengi, kwa sababu tulikuwa tuna morali na tukiamini kwamba tutapata angalau hata goli moja tuweze kujihakikishia kufuzu. Lakini kama ulivyosema nafasi tunayo ya mechi mbili. Mimi naamini maumivu ya leo yatakwisha inshallah.
Bwana, niache nikapumzika.
Shukrani.